Usijisahau kama hapa nyumbani kwetu.
Haya, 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 nini? Nini hapo? Mnagombania nini?
Mama, si huyu hapa kama kuja kuambia uongo, mnafiki. Yeye ndo ananibia bwanangu kisa kimemba chake cha kinafiki.
Hivi wewe una akili kweli? Muone sura lake ilivyokuwa bovu. Kwa mwanaume gani? Mwanaume gani mnayegombea kwanza? Hivi hujiulizi kwenye kichwa chako? Mwanaume kamtia mimba huyu, kamwacha, kaja kukutaka wewe, atakutia mimba na wewe, ataenda kumtafuta mwingine. Kwani hamkai mkajiulize nyinyi watoto mna matatizo gani?
Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji,
Ona sasa anavyofanya. Ona sasa anavyo.
Binti, vipi, mbona natapika hapa? Na tatizo gani?
Amna, sina tatizo lolote, ila najisikia tu vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ndiyo.
Au na malaria wewe?
Hapana, sina malaria mimi.
Basi amka uende shule.
Siwezi kurudi shule kwa sababu nimetoka huko huko na walimu walivyoniona tu na hali hii wakaniruhusu nirudi nyumbani.
Basi amka, mi nakaa tu hapa, twende ukapumzike kwanza, afu baadaye utaenda nyumbani.
Basi sawa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya. Ona sasa.
Nani niambie, mbona ulikuwa unatapika nje?
Mimi nilikuwa tu najisikia vibaya.
Kwa unakaa wapi?
Nakaa hapo mtaa wa pili.
Mamako anaitwa nani?
Margaret Nyongondo.
Margaret Nyongondo.
Mm.
Mbona simjui Margaret Nyongondo? Unasoma form ngapi?
Form 3.
Ulisema unajisikia vibaya, si ndio?
Ndio.
Wewe niambie, mimi ni bibi yako. Fanya kama vile mtu na rafiki yake.
Udugu, nikikwambia una siri?
Mimi siri ninayo.
Basi sawa, mimi nitakwambia. Mwenzako mimi na mimba.
Haya, hiyo mimba ya nani?
Mimba hiyo ya mpenzi wangu Mshua.
Mshua?
Nampenda, unajua nampenda. Hey, nampenda sana. Na hata hivyo kaniambia nitaenda Marekani kujifungua.
Shule na mimba, shoga yangu, mwanangu, uogopi?
Alafu mimi kwa sasa hivi sina akili kabisa za kusoma. Na kiwazia hichi kijacho changu kilichokuwa tumboni na mpenzi wangu Mshua basi.
Mama anajua swala hili?
Sina uhakika, na hata hivyo ajue asijue mimi hata hainihusu. Ila anachojua mimi, anajua mpenzi wangu Mshua, basi inatosha.
Sasa ukajifungua safari, unaanza safari, mimba na huyo Mshua, masuala ya shule inakuwaje?
Udugu, kwa sasa hivi ngoja niwahi shule, ila nikirudi tu nitakupa mkanda wote.
Kijana, habari yako?
Salama mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Nashukuru Mungu sijambo.
Nilikuwa naomba nikuulize kijana.
Uliza tu mama yangu.
Unamfahamu mtu anaitwa Mshua?
Unamuulizia nani?
Unamfahamu kijana anaitwa Mshua?
Unaweza kuniambia shida yako ni nini kwa huyo Mshua?
Yaani huyo Mshua ni kivuruge. Yaani ni kijana hovyo hapa mtaani kwetu. Anatuharibia wanafunzi, anatembea na wanafunzi wengine mpaka akawatia mimba, mpaka mtoto wangu mimi anatembea naye na ni mwanafunzi, kaja likizo tu mara moja. Yaani nikiwaambia kijana wa hovyo wa hovyo kweli.
Sasa mama, si uniambie tu unataka kumfanya nini huyo Mshua baada ya kukutana naye? Wewe niambie.
Yaani mimi mpaka nimfunge ule kijana. Yaani lazima nimpeleke miaka 30 jela.
Mi mama simjui Mshua. Simjui Mshua mimi.
Hujawahi hata kumsikia popote?
Sijawahi kumsikia popote mamangu.
Yaani sijui namtafutia wapi.
Usidhamirie vibaya.
Yaani sijui nimpatie wapi. Yaani nitaenda nauliza mpaka nimpate. Yaani kila mtu nitamuuliza.
Usiwaulize watu wengi, nenda nyumbani katulie. Mimi nitalifanyia kazi, nitamtafuta mwenyewe Mshua na nitakuletea nyumbani kwako Mshua.
We kijana.
Naam.
Unaniambia ukweli?
Yes, nitakutafutia huyo Mshua wako.
Ungeniletea ule kijana mwanangu, yani nitakupa zawadi kubwa. Ayeyeyeyeye, mpaka utafurahi.
Mama, mimi nitajitahidi kumtafuta huyo Mshua kwa sababu kwa sasa simjui, ila nitamuulizia kwa watu ili nimlete kwako. Mama, wewe unakaa wapi?
Kwangu mimi ni hapa tu.
Sawa mama, hamna shida. Usimwagize mtu yoyote zaidi ya mimi, niamini.
Unaweza kuniletea kweli huyo Mshua?
Nakuletea Mshua.
Sawa mwanangu.
Haya.
Kiukweli mimi ninamfahamu sana Mshua, tena vizuri tu.
Eh? Mshua huyu mpumbavu mmoja huyu anayeharibu wanafunzi mtaani kwetu, unamjua wewe? Unajua mpaka nyumbani kwake? Sasa nakuomba mwanangu unipeleke. Yaani leo leo nampelekea defender tukamkamata nikamweke lupango. Mpumbavu mmoja huyu anayeharibu watoto wetu mtaani.
Sasa sikiliza mama, nikwambie. Siku hizi watu hawakamatwi tu kiholela holela. Siku hizi ni mambo kwa ushahidi. Haya, wewe una ushahidi gani?
We, sikiliza nikwambie usichokijua. Mdogo wako Feti anamjua vizuri nani anatembea na Feti. Na sio Feti tu. Kuna binti mmoja mwanafunzi kwenye ule mtaa, mtoto wa mnani tu pale, jina lake limenitoka kidogo. Huyu huyu Mshua kamtia mimba. Tukipata mashahidi wawili, Mshua ameisha. Yule anaenda kufia jela miaka 30 yule.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini sidhani kama itakuwa hivyo unavyotaka wewe. Kwa sababu hata huyo Mshua ana akili zake timamu. Labda ikitokea kidogo huyo Feti ndo itokee sasa tumemkuta ndani kwa Mshua. Hiyo ndo itasaidia.
Huu ndo wakati wa kukamata lile yaani nilikuwa nasema mimi nikimkamata yule baba mikononi mwangu mimi yule. Ai. Sijui ningemfanyaje. Naogopa tu serikali. Lakini yule ningemtia hata mibisu nimuue.
Mama, umenipigia simu ukaniambia nije mkuku mkuku na nikaacha mambo yangu yote kwa ajili ya kukujali wewe mama yangu mzazi. Hebu niambie kuna shida gani hapa?
Kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Tena linaniumiza hasa. Kuna kijana anasumbua sumbua sana mtaani huko. Anaharibu watoto wa watu, anatembea na watoto wa watu, anawapa ujauzito watoto wa watu. Lakini nyumba inaelekezwa hapa. Nyumbani kwao ni hapa. Na huyo kijana anaitwa nani? Anaitwa Mshua. Hali ya maskini ya Mungu simjui Mshua, simjui ni nani.
Unasemaje? Sijakuelewa vizuri. Unazungumzia nini? Unazungumzia nini mama?
Kuna kijana anasumbua mtaani. Anafanya mambo yake ya hovyo huko, anafanya uharibifu wake, anafanya ujinga anaofanya. Akishaufanya, anaelekeza hao walengwa. Nendeni pale, ndo mama Mshua anapokaa pale. Na huyo kijana anaitwa Mshua.
Humu ndani jina la Mshua limeingia jengeje?
Ndio nami nashangaa. Wakati maskini ya Mungu sina mtoto anaitwa Mshua. Nina mtoto anaitwa Ibrahimu, tena ni mtoto wa pekee ambaye ni wewe. Lakini hujawahi hata siku moja kupata kesi zako za ajabu. Wewe unapokea kesi za watu wengine, huyu Mshua ni nani jamani? Nitafutieni huyu Mshua, nitafutie Mshua.
Please mama, tuende taratibu. Kwa sababu nimeshajua unazungumzia jambo tofauti ambalo nilikuwa nalifikiria kwamba labda umevamiwa humu ndani ama kuna tatizo lolote la kiafya ambalo limekuzidia, kumbe sivyo. Asante Mungu, tena asante sana. Nataka urudie kile ulichokisema. Hapa unamzungumzia mtu mwingine, unazungumzia taarifa nyingine. Eleza taratibu. Imekuwaje humu ndani linaingia jina la Mshua? Shida nini na vyanzo vyake ni vipi? Twende taratibu mama, mimi na imani tutaelewana tu.
Alikuja hapa kuna binti mmoja ni mnene kidogo, mfupi, ana rangi ya chocolate. Huyo alikuja na ujio wake zaidi aliokuja nao, anasema kwamba anataka niongee na huyo Mshua ili amuoe. Wa pili, kinachoniuma zaidi, mwanafunzi Kampa ujauzito, alafu ni mtoto, ni mdogo. Ikiwa kama ni mzazi inaniuma.
Mama, huyo mwanafunzi umekutana vipi?
Huyo binti nimekuta hapo nje anatapika. Kwa huruma zangu na moyo wangu kama mama, nikaona ngoja nimkaribishe ndani, aje ndani nimhoji. Baada ya kumhoji ndo akaniambia kwamba ule ujauzito ni wa Mshua.
Sasa unamchukuaje binti wa watu unamleta humu ndani na ushaambiwa kwamba ana ujauzito wa Mshua? Wewe Mshua unamjua? Kwa nini unapokea vitu ambavyo havina msingi? Mama, huruma yako huoni kama itakuponza?
Mshua, mimi ni mzazi.
Ah.
Mimi ni mzazi Mshua.
Huyu binti mbona mbaya sana? Sasa dhamira yako ya wewe kumhitaji huyo Mshua ni nini? Hebu niambie.
Na nitakachomfanyia Mungu anajua, ni shahidi. Na nimpeleka polisi.
Unafikiriaje kumfunga mtu ambaye humjui, huna nasaba naye? Mshua wewe humjui, mwanao ni mimi hapa. Mama, mwanao ni mimi ndio kunisimamia mimi Ibrahimu Ahmed Kitimbu ndo mimi, niko peke yangu. Inakuwaje unamwazia Mshua tena? Mawazo yako kwa nini yahamie kwa Mshua? Wewe Mshua humjui, achana naye, au ni vijana wa hovyo huko wanafanya mambo yao.
Kwa nini unanipinga? Nasema namtaka Mshua hapa. Usiniambie Kiswahili kingine. Niletee Mshua hapa.
Hapa getini inabidi nimtafute mlinzi wa kutulia ili azuie watu. Haiwezekani mtu anapita tu kienyeji yenyeji. Sawa.
Namhitaji Mshua hapa leo. Umeshindwa niambie. Kutumia pesa yangu kumpa mtu nitafutie Mshua hapa. Nitakachomfanyia nenda kumsoka polisi. Na hatoki kule mpaka niamue mimi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko, Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko,
Naona umekuja sasa. Unipe kila kitu. Maana uliniahidi. Nikirudi nitakwambia kila kitu. Anifungukie niletee upupu.
Sawa udugu, mimi nitakwambia, lakini upage na hivyo viaskirimu.
Nitakupa, sio vya skirimu tu, nitakupa kiembe kibichi, nitakupa kiudongo, nitakupa vichachandu chachandu vipilipili, nitakupa wewe niambie.
Sawa, mambo kama hayo. Mimi na mpenzi wangu bwana anaitwa Mshua, bonge la bwana. Baba anatoa hela huyo. Hey, yani sikwambii. Ana mjengo fulani hivi msauzi umetulia, ana kigari chake. Baba anatoa hela yule. Hey, alafu nampenda sana yani. Ndio maana nikaamua nimbebe hichi kimimba.
Wewe ilikuwaje kwaje mpaka ukamjua Mshua?
Siku mwenyewe natoka shule nimechoka hatari, nikapitia katika kibanda cha chipsi. Nataka kukopa chips, yule bwana akaniona, akaona mimi najilizaliza, akanipa hela. Mimi alivyonipa hela, si nikaona mwanaume si ndio huyu, nikamkubalia. Hapo hapo nikaona nishapata mwanaume.
Ndio vinavyowaponza hivyo wanafunzi. Vichipsi ndio vinavyowaponza. Haya, una kidude tumboni hicho hapo. Kimjusi kiko tumboni hapo kinapiga mbizi saa hizi. Vichipsi hivyo. Haya. Hivi kwenye familia yenu wewe unaishi na nani?
Mimi naishi na mzazi mmoja tu ambaye ni mamangu.
Babako?
Mi babangu hata simfahamu. Na hata hivyo nilimwambia mama nitafutie babangu, mama naye akapuuzia. Kwa hiyo sasa hivi swala la baba nalishikia mimi mwenyewe. Nimemtafuta babangu yeye na hata hivyo hata simjui, bado hata sijamuona na sijampata mpaka sasa hivi. Nimeamua nimkomoe mama, nikaamua nibebe hii mimba. Na hata hivyo swala la baba nilimwambia mpenzi wangu Mshua nisaidie kumtafutia babangu.
Sasa nikwambie, hiyo mimba uliyobeba hiyo sio kama unamkomoa mama yako. Umejikomesha wewe mwenyewe. Ukizingatia kwanza ni mwanafunzi. La pili una tumbo hapo tumboni. Ah, inakuwaje?
Ila wewe udugu, wewe unanikwaza mimi hapo hapo kwenye masuala ya kusoma. Nikwambie mara ngapi? Mimi sasa hivi akili za kusoma hamna kabisa. Yaani naiwazia safari ya kwenda Marekani mimi na mtoto wangu. Mimi nitaondoka.
Usiondoke. Ukiondoka utakosa vichachando. Wakati nataka nikutolee ndani mimi nikupe.
Basi sawa.
Au vitaki?
Navitaka udugu wangu.
Haya, endelea kufunguka niambie.
Haya udugu wangu, haya sasa niulize swali lolote unalolitaka mimi nitakujibu.
Kwani huyo Mshua vipi, hana mke?
Hey, mke kwa Mshua. Mshua ni malaya wa kutupwa. Hey, yule baba kwa malaya hapana. Kila siku anasema huyu ndo mpenzi wangu wa mwisho, ndo mpenzi wangu wa mwisho. Wa mwisho amekuwa wa mwisho wa mwisho mpaka basi sasa.
Kwa hiyo maana vitu vingine nacheka sio vya kucheka, vya kuonea huruma, lakini inabidi nicheke. Ina maana wewe Uliupendelea malaya au?
Udugu wangu ana hela yule baba, nilizipendea zile hela zake.
Na ndizo kuponza hizo hizo, ukome. Wanafunzi mna balaa nyinyi. Nisamee sio kama nacheka na kucheka. Na kurumia kwanza umri mdogo. Alafu
Mi udugu nitaondoka, ushaanza kunikwaza.
usiondoke shoga yangu, usiondoke, usiondoke. Nitakuwa sikupi vichachando vya ndani.
Basi unipage.
Nitakupa.
Wewe bado ni binti mdogo sana, umeyakurupukia mapenzi bado mdogo. Katika waliobeba mimba katika umri mdogo, na wewe uko miongoni mwao, bila kujua madhara ya kubeba mimba katika umri mdogo ni nini. Alafu kibaya zaidi, unajinadi na mimba yako kama vile unatafuta sifa, kila mtu ajue kwamba wewe ni mjamzito. Mimi nakushauri mimba yako ifiche, iwe siri yako. Acha kuweka mabango na mimba yako. Kama siku ile nimekukuta pale na binti yangu, kwanza mimi na mimba yake, na mimba yake. Wewe unafikiri mwanangu kuwa na mimba ni sifa katika umri huo? Mimi nakupa nasaha kama mama yako. Mama sio lazima awe amekuzaa, hapana. Lakini mimi nakushauri kama mama yako, acha kunadi mimba yako. Mimba sio fahari. Hebu ficha hiyo siri yako, watu wasijue, angalau umalize shule kwanza. Kingine, tambua kwamba utakapoendelea kunadi mimba yako kuna madhara yanaweza kukukuta. Madhara aina hizi mbili. Moja, mwanaume ataenda jela miaka 30. Cha pili, utalea mtoto peke yako. Imeshatokea mistake, nyamaza na mimba yako, ficha siri yako mpaka utakapokujifungua. Mimi naamini yule bwana atakuja kulea tu mtoto wake.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini mwambie mwanao asiniingilie katika mambo yangu.
Kuhusu swala la mtoto wangu, mimi nitaongea naye, kwa sababu hata huyu mwanaume ambaye alikupa ujauzito wewe, huyo sio mwanaume sahihi. Huyo ni kivuruge tu kama vivuruge wengine. Sasa mimi nitaongea na binti yangu na nitamueleza kwamba huyu hafai kuwa mwanaume. Kama alikuwa mwanaume wake bora, mbona amekuwa na wewe na amekuacha wewe, ameenda kwake, na maana atamwacha na yeye ataenda kwa mwingine. Sijui umenielewa? Umenisikiliza maneno yangu vizuri?
Mimi nimekusikiliza ndio.
Haya, tembea na maneno yangu kichwani kwako. Muda ule ubaki nao ndio muda wa kusoma kwa makini na kusoma kwa bidii. Angalau ule muda uliopoteza mwanzo utakusaidia kwa kipindi hichi ambacho wewe ni mjamzito. Labda unaweza ukafanya vizuri hapo baadaye. Hilo ndio nilikuwa nimekuitia mwanangu.
Aya, we malaya mchafu kuoga usiojua kujitawaza, mfuata nyumbani kwetu.
Haikuhusu na wala hiyo sio kazi yako. Upo binti?
Haikuhusu, sio kazi yako. Yaani nyumbani kwetu afu unasema inihusu. Hivi ndio unataka nini kwangu? Alafu na kwanza unapenda kuingia anga zangu, anga zangu. Nitakuja kufumua kichwa kimba chako kitoke mbwa wewe.
Hey, we! Nataka unifumue mimba itoke. Hem, jaribu kwanza.
Haya, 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 nini? Nini hapo? Mnagombania nini?
Mama si huyu kama kuja kuambia uongo, mnafiki. Yeye ndo ananibia bwanangu kisa kimemba chake cha kinafiki.
Hivi wewe una akili kweli? Muone sura lake ilivyokuwa bovu. Kwa mwanaume gani? Mwanaume gani mnayegombea kwanza? Hivi hujiulizi kwenye kichwa chako? Mwanaume kamtia mimba huyu, kamwacha, kaja kukutaka wewe, atakutia mimba na wewe, ataenda kumtafuta mwingine. Kwani hamkai mkajiuliza nyinyi watoto mna matatizo gani?
Uongo, huyu ndo ametaka kutia kimimba.
Wewe tulia huko wewe pumbavu. Yaani hiyo tabia yako ya kuongea, yaani naongea mimi na wewe unaongea, nitakuja nikuvunje wewe mtoto. Yaani mimi naona ninavyoenda jela kwa ajili yako. Mshenzi mkubwa wewe. Watoto wadogo mnaenda kuingia kwenye mambo ya wakubwa. Shenzi. Mwanangu, mimi tumeshamalizana, wewe ondoka, achana naye.
Na nitakutafuta mbwa wewe.
Koma wewe mpuzi mmoja. Njoo.
Mimi naenda ni
Wewe ndani. Pumbavu wewe.
Ona sasa anavyofanya.
Mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,